Ndugu zangu wa Mburahati, ndugu zangu wa Ubungo na ndugu zangu wa majimbo yote haya mawili, nimekuja hapa kuwaombeni kura, lakini nataka niwaeleze, kwenye mwaka wa 2015 nilikuja kuwaomba kura tena. Nakumbuka nilivyokuwa nikiomba kura, mimi mlinipa kura nyingi, lakini mkaninyima wabunge na mkaweka viraka viraka vya madiwani. Kama ni kujifunza, mmejifunza vya kutosha. Hamjajifunza, mmejifunza. Hii wilaya ya Ubungo, pamoja na kwamba ni wilaya mpya na iko mjini, tena kwenye jiji la Dar es Salaam, maendeleo yake yako nyuma. Kila unapopeleka hela hazitumiki kama ulivyopanga. Kila ukisukuma mradi kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa kawaida, mambo hayaendi. Ni kwa sababu katika kipindi chote hicho, ndugu zangu, hamkuweza kupata wawakilishi wanaowawakilisha wananchi na shida zenu za chini. Ninafahamu kuna baadhi ya miradi ambayo tumeifanya kitaifa. Hii Kawawa Road wakati tunaijenga, ninyi ni mashahidi, ninyi ni mashahidi. Lakini hata hapa Mburahati hakuna mtu alitegemea patakuwa na barabara mpaka na taa za barabarani. Hata hapa tumezungukwa na nyumba na barabara za lami. Hii ni miradi ya kitaifa ambayo tuliamua kuifanya kwa nguvu, lakini si miradi ambayo ilitakiwa isimamiwe pia na madiwani pamoja na wabunge wenu. Hawakufanya wajibu wao. Inawezekana hii ndiyo sababu mwaka huu waliokuwa wabunge wa jimbo la Ubungo na Kibamba hawakuomba tena kura kuja kugombea ubunge maeneo haya, kwa sababu mtawauliza mlitufanyia nini? Wamekimbia kwa sababu wamewadhulumu katika kipindi chote walichokuwa wabunge. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Ubungo na ndugu zangu wa Kimamba, tufanye mabadiliko mwaka huu. Nataka mniletee Mkumbo, nataka mniletee Mtemvu. Wangapi watamleta Mtemvu? Wangapi watamleta Mtemvu? Wangapi watamleta Mkumbo? Wangapi mtamleta Mkumbo? Ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu wana Ubungo, tuko kwenye mchakato mwingine wa kuleta mabadiliko ya kweli katika jiji hili. Tuna mambo mengi ya kufanya. Nchi hii ni tajiri na utajiri wake ni lazima uwanufaishe Watanzania wa maisha ya kawaida. Mara nyingi nimekuwa nikiwahimiza Watanzania kila mahali, msichanganye changanye. Nimekuwa nikisema hivyo si kwa sababu ninawachukia watu wa vyama vya upinzani, la hasha, ninawapenda sana, lakini najua wengi wao hawapo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi, isipokuwa maslahi yao binafsi, na wapo pia wanaotumia kama vibaraka. Ninyi wana Ubungo Mnafahamu hivyo, nisingependa niwafafanulie zaidi.